Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kuletea tumekutana kuna zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya Mange Kimambi kumwonea huruma Zuchu kwa hali ambayo anapitia kwa sasa, kwamba toka ameachana, toka Diamond ameanza kusema kwamba ameachana na Zuchu, mara ni kaka na dada. Wanamuona kabisa Zuchu hali yake inakuwa inazidi kuwa mbaya day after day. Kila kukicha Zuchu anakuwa ni mtu ambaye anaonekana na msongo wa mawazo, anasingizia mara nimenenepa kwa sababu kuna mtu ameniloga siendi gym. Hapana, watu wanamwambia kwamba Zuchu, wewe tunajua una msongo wa mawazo, una mawazo, hauko sawa, mapenzi yanatesa sana. Unaweza kujiona uko sawa lakini hauko sawa psychologically, uko vibaya kimwili, kiakili, yani mambo yako yanaweza kuwa yanaenda ndivyo sivyo kwa sababu ya mapenzi. Sasa Mange Kimambi amekuja kumposti Zuchu na kumwambia kwamba huyu binti ni msichana mzuri sana, pia ana kipaji, na sijui ni kwa nini ameamua kuchanganya kazi na mapenzi, yanamtesa sana. Lakini watu wakaja kumwambia Mange Kimambi, wewe ndo ulikuwa ulishindwa kusimama na dada huyu, ukamshauri ukamwambia bwana, hemu achana na Diamond. Lakini Mange Kimambi akamwambia kwamba mimi nisingeweza kumshauri kwa sababu mtu akishaingia kwenye mapenzi kumshauri inakuwa ni kazi sana, kwa sababu anakuwa ameshazama kwenye penzi. Na mimi pia niliamua kumsifia Zuchu kuwa na Diamond kwa sababu watu wengi walikuwa wanasimama against na Zuchu kusema kwamba Zuchu sio mzuri, hana makalio, Diamond atafuta mwanamke mwingine. Ndio maana mimi nikaamua kusimama na Zuchu kumtetea kwamba anafaa kuwa na Diamond Platnumz. Sasa watu wanamwambia kwamba sasa anachokipata ni haki yake. Huyo akaja kumwambia kwamba Mange Kimambi, tena unakuta mama kajichubua mweupe, kaweka makalio fake, kajaza frita kibao usoni, halafu wanataka akizaa mtoto amfananishe naye. Ndio maana watoto wa siku hizi wanafananishwa na baba zao. Ila Zuchu si amesoma kidogo huyu, sijui kwa nini kajihusisha na mapenzi na bosi wake, lazima tamletea shida tu na stress kama hivi. Visa vinaanza na baby mama wanaanza kumiminika pia. Kiushauri, aachane na utoto mwingi, midoli midoli vya nini? Hajajipatia uvaaji, ndo maana akivaa kawaida simple huwa anapendeza, but akiamua kuvaa kisanii anachukiza kwelikweli, anakuwa hajapendeza hata kidogo. Wasema siku hizi hata wasio na makalio unawakuta wanayo tena kama mitungi miwili ya maji. Unaambiwa kalio lipo dukani, hela yako tu. Sijui ni mwisho wa kalio itakuwa lini jamani? Aisee, mambo ni hatari. Wanasema kwamba Mange Kimambi kumsifia huyo mtoto eti ni beautiful, kwa kweli tupumzishe, labda kwenye kipaji na kipaji, lakini mambo ya beautiful hapana, mimi nakataa. Zuchu sio mzuri, Zuchu hana beautiful wowote. Wanasema kwa hiyo sio kwamba kwa hiyo miwani ndo staili gani anavaa huyo, au ni ulimbukeni, ana ulimbukeni kwa mbali. Wanasema kwamba mwacheni Zuu wangu, maana Tanasha ni mzazi mwenzake tu, ila yeye ndo mchuchu, kwa hiyo msimfanye akapata stress jamani, mtoto wa watu. Yeye akashachaguliwa na Diamond, ila sasa ndo hivyo, wakija mabebi mama lazima apakiwe pembeni. Ni sawa tu na vile Diamond akiendaga South Africa, vile wanaume wa Zari the Boss Lady ambavyo wanakuwaga isolated, wanakuwa wametengwa tena, hawezi kuwa karibu na Zari kwa sababu mwenye nyumba anakuwa amefika. Wanasema kwamba she is talented and beautiful too. Huyu ni type za kina Rema, Wizkid, kina Burna Boy, sio yule Diamond kama wanasema kwamba hana uzuri wowote jamani. Kweli yanauma, ila watawasiliana na mzazi mwenzake, maana wana mtoto. Kikubwa ni Zuchu kumwelewa na kumwamini Diamond, aweke wivu pembeni, watapendana vizuri tu. Mimi napingaga kauli za wazazi eti hawaachani. Navyojua wanaachana, labda tu mmoja awe mjinga. Mbali na hapo ni wivu tu ndo huwa unaharibu mahusiano ya watu. Wanasema kwamba wanaume ndo hawajui kumove on. Diamond nakuta hapo bado anamfikiria Zari, anamfikiria Tanasha kumzagamua. Wanasema kwamba wapi? Yeye alijidai katoka Zanzibar kafundwa. Leo vipi tena? Binti wa Mombasa anamfanya akose usingizi, akaloge zenji ili Diamond atulie na yeye. Tatizo ameakanyaga, akithubutu kuzaa na Diamond kwisha habari. Wanasema kwamba acheni udaku, kwa hiyo ulijua from beginning, leo hii unaanza kumtetea tena. Wanasema kwamba mbona caption fupi jamani, hatujazoea Damange, andika caption ndefu. Maana kwamba caption ndefu zipo kwenye Mange App. Kama unataka caption ndefu basi nenda kwenye Mange App, utakutana nazo nyingi za kutosha. Sasa kweli unampenda sana, akiachika unaye. Sema alikuwa ana pride sana, wacha yamkute. Yeye si alisema kila analomwambia Simba anasema ndio. Bwana kanipenda mie, kila anachomwambia anasema ndio, hajanipendea makalio, si nini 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 ndio. Sasa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Wasa kwamba she is talented kiukweli, ila sasa mapenzi yanataka kumtesa huyu binti. Mapenzi, mapenzi, mapenzi in Sala voice. Mapenzi yanataka kumtesa huyu dada. Atulie kabisa, maana anakoelekea ni kwenda kuugua na kufa kabisa kwa msongo wa mawazo. Atulie, afanye vitu vingine tu, afanye mziki wake vizuri na si kuendekeza mapenzi. Wanasema kwamba du, namuonea huruma Zuchu kwa kweli. Inafikia wakati unaweza kuona kabisa kudeti na mwanaume ambaye amezaa mtoto ni kweli ni adhabu. Zuchu naamini na naelewa kila ambacho anakipitia kwa sasa. Anakipitia wakati mgumu sana Zuchu, kitu ambacho wala hakutegemea one day atapitia situation kama hii. Ila anyway, jikaze tu wewe mtoto, jikaze. Maisha yenyewe ndo haya haya. Unasema kwamba anayemwonea huruma Zuchu muonee tu, lakini mimi simuonee huruma kwa sababu aliyataka mwenyewe. Nani asiyejua Diamond ni womanizer? Ni mtu wa wanawake, akimaanisha kwamba nani asiyejua Diamond ni mtu wa wanawake. Kwa hiyo unapomwonea huruma Zuchu kwa sababu eti Diamond ameleta wanawake, wakati mwenyewe uliingia ukimwona kabisa Diamond ni mtu wa wanawake, sisi hatuwezi kukuonea huruma, hatuwezi kukuonea huruma. Sasa kweli yanauma sana mapenzi, mapenzi yanauma, haina mfano. Na siku zote sikio la kufa halisikii dawa mpaka likukute kitu. Sasa endelea Zuchu kujiweka karibu na mwanaume. Kama kweli umeachana naye, endelea na mambo yako, unless otherwise utaendelea kuumia na kuteseka na kuumizwa moyo kwa sababu ya haya mapenzi. Kuwa serious, achana na huyu mwanaume, mwache afanye ya kwake na wewe fanya ya kwako kwa wakati wako. Unasema ana uzuri gani huyu mwanamke? Dudu lenyewe kibao, dudu lenyewe kibao cha mbuzi. Wasema hiyo miwani ndio staili ya kuvaa ya Zuchu. Wasema tena unakuta mama akajichubua kweli kweli. Wasema siku hizi hata wasio na makalio unawakuta wanayo tena makubwa tu. Jamani, mambo ni hatari, mambo yameshabadilika kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unaigusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kerry, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane kwa taarifa nyingi zaidi.